Tokea kwenye kuwa washikaji, kufanya kazi pamoja mpaka kwenye uadui mkubwa sana ambao ulipelekea kila mtu kuendelea na mitikasi yake. Hapa namzungumzia Omary Nyembo, Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Kama nakumbuka kwenye kazi ya Victoria Kimani Prokoto waliwahi kushirikishwa Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz. Kilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa na ushikaji mkubwa sana. Lakini pia Dully Sykes amewahi kuwa na wimbo wake unafahamika kama Utamu ambao pia ulimshirikisha Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Kama ulikuwa ukumbuke au ulikuwa ufahamu, nimekufahamisha hilo pia. Lakini kwenda kwenye bifu kubwa na zito kuwa mahasimu wawili ambao hawakai sehemu moja. Hii ni mara baada ya kutokea misunderstanding kwenye issue za kifamilia baina ya Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Tumaini ni ile post ya Ommy Dimpoz kwenye ukurasa wake wa Instagram kumuhusu mama yake Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi tunaona kama kuna ushikaji fulani hivi ambao umerudi wa utani, Ommy Dimpoz kumtania Diamond Platnumz huko kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona mara mbili mara tatu zina trend clip za Ommy Dimpoz na akiongea kuhusiana na buti la Jeje. Jeje ni moja kati ya nyimbo za Diamond Platnumz ambazo amezitoa mwaka huu hapa na zinafanya vizuri sana, na kupitia utani huu hapa baadhi ya mashabiki wamekuwa na maswali wakijiuliza, je, Diamond amekunjua na amerudi kwenye ushikaji na Ommy Dimpoz kama zamani, au Ommy Dimpoz ameamua tu kutumia huu utani kuweza kufikisha ujumbe wake, lakini bado hawana ushikaji wowote na Diamond Platnumz. Bado hakuna yeyote ambaye ameweka wazi kuhusiana na ushikaji, lakini maswali yamekuwa ni mengi mara baada ya Ommy Dimpoz kuwa anamtania Diamond Platnumz siku za hivi karibuni sana. Kama shabiki pia umekutana na hizo video clip, una nini cha kuongea kuhusiana na hilo? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Hii ni On Trending SamMisago TV. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini tufuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago kuendelea kupata update zaidi.